Karibu kwa taarifa kamili za KTN leo wikendi. Mimi naitwa Ali Mazu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Rais William Ruto ameliongoza taifa kwenye hafla ya kumuenzi mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla kwenye hafla iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Ulinzi Complex iliyoko mtaa wa Lang'ata. Serikali imeteua jopo la kuchunguza chanzo cha ajali ya helikopta ambayo ilisababisha vifo vya Jenerali Francis Ogolla na wenzake wanane. Hayo yanajiri huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiitaka serikali kufanya uchunguzi wa kutosha kwenye ajali hiyo. Mwanahabari Francis Ode anaangazia baadhi ya matamshi ya viongozi ambao walihudhuria hafla ya kumwenzi jenerali huyo ambaye ameacha alama kwenye uso wa dunia.
Safari ya mwisho ya Jenerali Francis Ogolla akitunukiwa heshima na majenerali 11. Rais William Ruto akampa mkuu wake wa kijeshi heshima zake pamoja na wanasiasa wengine akiwemo kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga. Mwanawe Joel Ogolla akisimulia ukarimu wa babake na ujasiri aliokuwa nao.
He understood that his position was temporary and it would always end. Leading up to his death, he almost knew that his time was up, despite having very many plans for the military and for his family. But he spoke in a certain tone that would suggest that, my son, I won't always be here, and you will need to take care of my wife and my other children, which I am more than ready to do.
Akimiminiwa sifa kedekede na naibu mkuu wa kijeshi Bwana Charles Kahariri.
He was a very decisive commander and leader. He was very fair, firm but very fair when he dealt with situations. He would be considerate of actions before he took them.
Kinara wa upinzani Raila Odinga sasa anataka uchunguzi kufanyika huku serikali ikibuni jopo la kuchunguza chanzo cha ajali iliyoangamiza Jenerali Francis Ogolla na wanajeshi wenzake.
A lot of rumors are flying around all over. We want these rumors to be put to rest. And this can only happen if there's a thorough investigation to tell us the cause of the death, how that plane came down.
Jenerali Francis Omondi Ogolla alizaliwa tarehe 12 Februari mwaka 1962 katika kaunti ya Siaya. Alijiunga na jeshi kama kadeti mwaka 1984 na kuteuliwa kuwa luteni wa pili mwaka 1985 ambapo alipata mafunzo ya urubani katika kambi ya kijeshi ya Moi Air Base. Wakati wa kazi yake katika jeshi la ulinzi la Kenya, Jenerali Ogolla alishikilia nyadhifa mbalimbali. Alikuwa afisa mkuu Laikipia Air Base kitengo cha ndege mwaka 2007 na pia kamanda wa kambi ya jeshi la Laikipia kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2014. Baada ya kupandishwa cheo kuwa brigedia tarehe 10 Aprili mwaka 2012, aliteuliwa kuwa naibu mkuu katika kikosi cha wanahewa na baadaye kupandishwa cheo na kuwa meja jenerali tarehe 13 Julai mwaka 2018 na kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la anga la Kenya. Tarehe 23 Julai mwaka 2021 pia alipandishwa cheo cha luteni jenerali na kuteuliwa makamu mkuu jeshi la ulinzi, nafasi aliyoshikilia hadi tarehe 28 Aprili mwaka 2023 alipopandishwa cheo cha jenerali mkuu wa wanajeshi wa ulinzi naye Rais William Ruto. Ogolla anaingia katika kumbukumbu kama mkuu wa wanajeshi wa kwanza kupoteza maisha akiwa anahudumu.
In my military life, I have come to learn the reality of human mortality. I have appreciated that life is finite, humans are mortal, and life is short. One morning, you are with a healthy colleague. The next minute, he's ashes and gone forever. Now you see him, now you don't.
Naam, safari yake Francis Ogolla ya mwisho ndio hii inahitimisha hapa katika uga wa Ulinzi.
Anaelekea Siaya ili kuweza kuzikwa hapo kesho. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Wanajeshi hii leo wamemwaga mkuu wao Jenerali Francis Ogolla kwenye hafla ya kijeshi ambayo iliyofana sana katika uwanja wa michezo wa Ulinzi. Maelfu ya wanajeshi kutoka vikosi vyote vitatu vya jeshi walihudhuria.